Afya kilishindwa kukidhi mahitaji ya huduma za afya kwa wananchi wa Makambako. Mnamo mwaka 2006 viongozi na wananchi wa Makambako walipendekeza kituo hiki kipandishwe hadhi na kuwa hospitali. Hatua ya kupanua kituo hiki ilifika hadhi ya hospitali ilianza mwaka 2008 ambapo ujenzi wa jengo la wodi la watoto na wanawake na wodi wa wanaume ulianza kupitia nguvu za wananchi na fedha kutoka kwa halmashauri ya wilaya Njombe, serikali kuu na Mheshimiwa Deo Sanga mbunge. Aidha, USAID iliwezesha ujenzi wa majengo ya CT na tiba ya kifua kikuu. CTC ni huduma endelevu kwa wagonjwa wa ukimwi chini ya mwavuli mmoja mashirika ya watu, ambapo jumla ya shilingi milioni 362,905,830 zilitumika katika ujenzi wa majengo hayo. Pia mwaka 2011 2012 jumla ya shilingi milioni 216,326,360 zilitengwa kujenga majengo ya jengo la radiolojia, wodi la wazazi, ujenzi wa uzio na nyumba ya watumishi. Kutokana na upanuzi uliofanyika mnamo tarehe 2 Agosti 2013, Halmashauri ya Mji Makambako ilipokea idhini ya kupandisha hadhi kutoka kituo cha afya Makambako kuwa hospitali kupitia barua yenye kumbukumbu namba kama hivyo nilivyoelekeza hapo. Jengo la wodi la wanawake na watoto, jengo la upasuaji theater, jengo la maabara, placenta pit, jengo la mionzi x-ray ambalo halijaanza kutumika, hatuna mashine ya mionzi. Miundombinu ambayo inaendelea kujengwa, wodi la huduma za uzazi na mtoto ambalo lipo hatua ya mwisho na taarifa zaidi ya jengo tunazo. Miundombinu ambayo inahitaji kujengwa katika hospitali ya mji Makambako: wodi la kulaza wagonjwa waliopasuliwa, wodi la kuhifadhia dawa, jengo la kuhifadhia dawa samani, wodi ya wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi maalum ICU, wodi ya wagonjwa yanayotakiwa kutengwa na wagonjwa wa kawaida isolation ward, na vifaa vya kuhifadhia maiti na jokofu. Huduma zinazotolewa mpaka sasa, hospitali ya mji Makambako inaendelea kutoa huduma mbalimbali za tiba na kinga. Huduma hizi ni pamoja na kutoa huduma za wagonjwa wa ndani, wagonjwa wa nje, upasuaji mkubwa na mdogo, huduma za maabara, afya ya uzazi na mtoto, afya ya kinywa na meno, matibabu endelevu kwa waishio na virusi vya ukimwi, ushauri na saa na upimaji wa VVU na uzuiaji wa maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na utoaji chanjo pamoja na huduma kuongezeka wa kuongezewa damu wagonjwa walioishiwa damu na huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa kizazi. Kwa upande wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, hospitali inatoa huduma kwa wateja 880 wanaohudhuria kliniki ya wajawazito sawa na akina mama 40 kwa siku na watoto 2345 wanaohudhuria kliniki ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 sawa na watoto 105 kwa siku. Jumla ya kina mama 339 kwa mwezi hujifungua katika hospitali ya mji sawa na akina mama 11 kwa siku. Jumla ya kina mama wanaofanyiwa upasuaji na uzazi na wa dharura kutoka tulipoanza tarehe 4 mwezi wa 9 2017 hadi sasa ni 255. Hii ni sawa na akina mama 64 kufanyiwa kwa mwezi. Hospitali pia imeanza kufanya upasuaji mkubwa mwingine na wa kawaida na wa dharura ambapo hadi sasa wagonjwa waliopasuliwa wale wenye upasuaji mkubwa ni 10. Hali ya vifaa tiba hospitali ya mji ambavyo kwa kiasi kikubwa imeathiri utoaji wa huduma bora kwa wananchi wa mji wa Makambako kulingana na mahitaji yao. Vifaa hivyo ni pamoja na x-ray machine, ultrasound machine, ECG machine, vifaa vya upasuaji mkubwa hasa mashine ya dawa ya usingizi na pulse oximeter, seti ya huduma ya kinywa na meno, seti ya huduma ya macho na vifaa vya kubebea wagonjwa ikiwemo viti vya kubebea wagonjwa. Kwa sasa tuna viti 5 na mahitaji yetu ni viti 11. Hali ya upatikanaji wa dawa katika mji wa hospitali. Hospitali ya mji inapata madawa na vifaa tiba kwa kufuata utaratibu ufuatavyo: kupitia ruzuku ya dawa na vifaa tiba vya serikali kupitia bohari ya dawa MSD, kupitia bajeti ya halmashauri na vyanzo vya fedha.
Ya fedha kama fedha ya mfuko wa pamoja, Basket Fund, CHF na TIKA na fedha za papo kwa papo, makusanyaji ya NHIF, mapato ya ndani ya halmashauri na wahisani na wadau mbalimbali. Hali ya upatikanaji wa dawa na vitenganishi vya maabara katika hospitali ya mji Makambako ni ya kuridhisha, ingawa hospitali inakabiliwa na changamoto kubwa, hasa upungufu wa fedha zinazokidhi mahitaji ya dawa na vifaa tiba kutokana na hospitali kupata ruzuku ya dawa na vifaa tiba kama hospitali bali kama kituo cha afya. Changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: upungufu mkubwa wa vifaa tiba kama tulivyosema, upungufu wa majengo ya kutolea huduma kama wodi la kulaza wagonjwa wa upasuaji, kitengo cha kinywa na meno na kitengo cha macho, wodi ya wagonjwa maalum. Upungufu wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitenganishi vya maabara. Hii inatokana na kutoa huduma kwa kiasi kikubwa kwa watu wanaopata huduma bila malipo, ikiwa ni pamoja na huduma ya upasuaji wa kina mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wazee zaidi ya miaka 60, walemavu wasiojiweza na majeruhi wasio na msaada, ambapo hospitali inatumia gharama kubwa za dawa na vifaa tiba. Upungufu wa watumishi hasa maafisa tabibu na madaktari pamoja na wauguzi kufuata ikama ya hospitali. Utatuzi wa changamoto. Katika kupambana na changamoto ambazo zimeikabili hospitali ya mji Makambako, imeweka mikakati ifuatayo kuhakikisha kuwa inafikia malengo ya kutoa huduma stahiki. Mikakati hiyo ni pamoja na hospitali kutenga bajeti kwa mwaka wa fedha 2018 2019 kwa ajili ya dawa, vitenganishi na vifaa tiba kama ifuatavyo. Hapo papo kwa papo ni milioni 260 327 milioni sawa na asilimia 67 ya makadirio ya makusanyo. TIKA nayo tumetenga hela, bima ya afya na basket fund. Makusanyo ya ndani, hospitali inaboresha mfumo wa uchangiaji wa huduma ya afya kutoka kulipia shilingi 5,000 kwa huduma zote na kulipia kutokana na aina ya huduma ambazo mgonjwa atapata. Hii pia ni pamoja na kutenga na kuanzisha huduma maalum kwa ajili ya wateja wa NHIF na wagonjwa binafsi kwa lengo la kuongeza mapato ya ndani. Pamoja na kuboresha na boresho ya uchangiaji huduma za afya, serikali imefunga mfumo wa kukusanya mapato unaitwa GoTHOMIS uliofungwa mwezi Septemba 2016 kwa awamu ya kwanza na kuboreshwa kwa awamu ya pili mwezi Februari 2017, na sasa tupo katika hatua ya mwisho kufunga mfumo wa awamu ya tatu GoTHOMIS ambayo imeboresha zaidi katika utoaji wa taarifa. Hali ya mapato kabla na baada ya kufunga mfumo katika kukusanya hospitali sasa hivi, kabla ya kufunga mfumo wa mapato, mapato yalikuwa ni kati ya milioni 7 hadi milioni 8 zikikusanywa kwa mwezi. Baada ya kufunga mfumo sasa hivi tunakusanya milioni 15 hadi milioni 18 kwa mwezi. Uboreshaji wa shirika la TIKA ukijumuisha CHF ambazo zoezi la kuwaunga wanachama limeanza tangu mwezi Septemba 2017. Hitimisho.
Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli angependa kuona viongozi kwa nafasi mbalimbali wanafanya kazi zaidi maneno machache. Lakini vile vile katika kuhudumia watu tunajenga upendo. Lakini katika kuhudumia watu tunawatia moyo wale wanaotoa huduma moja kwa moja. Kama hapo kuna madaktari, waganga na wauguzi ambao wanajitolea kwa namna ya kipekee. Tunajua, nimesikiliza wakati mlikuwa mnafanya maandamano kuwaambia watu kwamba tuko pamoja na nyinyi. Wao walinisomea taarifa yao ya hospitali hii ya Makambako. Humu ndani wameonesha mafanikio, lakini pia wameonesha changamoto. Na tulikuwa tunaongea na DC hapa, kwa tunaangalia kitu gani tufanye kwa ajili ya hospitali yetu ya Makambako pamoja na huduma zingine ambazo tutazifanya pamoja na kina mama leo, ambazo tutazifanya baadaye wakati tukienda kwenye ward. Humu ndani wametaja kwamba wana changamoto ya wheelchair zile ambazo zinaendeshea wagonjwa. Na niliponong'ona na DC jana akasema, mimi nadhani pamoja na kwamba ulikuwa umeongea na mbunge wa jimbo na ambaye alikuwa angekuwepo hapa leo, lakini amekwenda kushiriki jambo lingine, Kwa hiyo akasema nenda na mkuu wa wilaya, nenda na kina mama wa Chama cha Mapinduzi, nenda na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkashiriki kwenda kutoa huduma kule, lakini ukatoe hicho ambacho umepanga kutoa. Na tumeleta leo kwa ajili ya hospitali kwa maana ya kuwasaidia wauguzi wetu hawa waweze kuwahudumia watu wetu wheelchair 5 ambazo tutazikabidhi. Kwenye taarifa yao hapo wanasema kwamba wao wanazo 6 na wana pungufu wa wheelchair 11.
Wana 11, wanazo 5,
Wanahitaji 11, wana 5, lakini wanapungukiwa 6.
wana 5, wanapungukiwa 6.
Sasa mimi nimeleta 5 na nadhani labda itapunguza hiyo changamoto, lakini naomba niwaahidi wauguzi pamoja na madaktari na mganga mkuu wa hospitali hii, mimi ni binti yenu, mimi ni mbunge wenu, mimi ni kiongozi wa serikali ya awamu ya 5 ambayo kazi yake kubwa ni kutumikia watu. Sisi ni wasikivu, tumesikia, tutaona na tunasema kwamba hatutawaacha kama rais alivyosema, tutakuwa pamoja na nyinyi. Kwa sababu tumesikia changamoto, maana yake kwamba kuna nyingine ambazo labda inabidi labda niangalie jinsi gani ya kuzishughulikia kwa kuongea na taasisi tofauti tofauti. Kile kitakachopatikana kitaletwa kama kilivyoletwa pale kwenye hospitali yetu ya mkoa ya Kibena na zile ambazo zilipelekwa Makete, Ludewa na kadhalika. Nipo, serikali ipo, chama kipo na tutafanya kazi za kuwahudumia nyinyi kwa ujumla wenu. Na kwa vile mengine yataongewa kule, wakina mama hawa mimi ninawapongeza kwa maandalizi haya. Hawata pengine wengine wanaona ni kidogo, lakini kwa wale ambao wanauguza au wale ambao wanauguliwa au wale wanaougua wenyewe watakiona kikubwa, kwa sababu kitakuwa kinatoa changamoto. Wamejipanga kutekeleza. Na mimi kwa sababu nimekuzwa kuzwa na wao, haijalishi nimeishi wapi, nimesoma wapi, lakini bado mimi ni mtoto wa Wananjombe, nina tabia zao, na popote ninapokwenda najua huwa tuna tabia ya kubeba kakikapu hivi, umeweka unga, umeweka viazi, umeweka sukari. Basi waambie leo nimekuja kwa ajili ya maadhimisho, lakini nitakuja rasmi kwa ajili ya hospitali kwa maana ya ratiba rasmi ambayo labda tutaongea zaidi na wa staff nzima pamoja na nadhani mbunge pia atakuwepo.
Majina yangu ninaitwa Dr. Ernest Kale Kyungu, ni mganga mkuu wa mji wa Makambako. Kwanza kabisa kwa tukio ambalo limetokea leo, nafikiri ingekuwa ni vyema tukasema maneno machache kwamba tunashukuru kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Suzan Kolimba kuweza kuja na kututembelea kwenye hospitali yetu kwa ujumla na kuweza kutoa msaada mkubwa sana wa wheelchairs 5 ambazo ni za muhimu mno katika utoaji wa huduma na uboreshaji wa huduma kila siku katika hospitali. Hospitali na utaratibu wake wa flow ya wagonjwa, na wagonjwa wengine wanaokuja pale hawajiwezi. Na moja ya nyenzo ambazo tunataka tuwasaidie ni kwa move, yani kuwatoa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine bila kuathiri afya yao. Sasa moja ya vitu ambavyo nyenzo ambazo zinatumika sana ni viti ambavyo vina magurudumu, yani viti vya magurudumu vinaitwa wheelchair. Wheelchair imekuwa ni tatizo kwetu, tulikuwa tunahitaji wheelchairs 11, lakini pale zilizokuwa zinafanya kazi zilikuwa 5 tu. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu wa wheelchairs 6 ili at least kila kitengo ambacho ni muhimu kuweza kuwa na ile kiti iwe kuwa nayo. Sasa Mheshimiwa mbunge Dr. Suzan Kolimba ameweza kutupatia viti au wheelchairs 5. Hii ina maana kwamba ametupunguzia kwa kiasi kikubwa sana, almost 45% hadi 50% hivi ya mahitaji ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tunabakiwa na wheelchair ngapi? Tunabakiwa na wheelchair moja. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, of course nitakuja kuona kwamba hospitali inazidi kutanuka, na hapo inabidi tena tuanze kuongeza vifaa vingine. Kwa alichokifanya leo, kwa kweli tunaomba tumshukuru sana. Na hii inatuonyesha jinsi viongozi wetu ambao wako chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli walivyojipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba wanahudumia au kazi zao au nguvu zao zote zinakwenda kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wanatatua zile kero muhimu na zile kero ambazo zinalenga wananchi moja kwa moja.
Moja ya maeneo ilikuwa ni afya. Sasa leo tumepata vile vifaa na pia tumeweza kupata, mheshimiwa ameweza kutembelea na wagonjwa na kuweza kuwapa mkono, lakini pia kitu kingine kipya ambacho hata mimi nimeshangaa, na pia amewapa mkono wa hongera watumishi wenzangu ambao wanatoa huduma usiku na mchana katika hospitali. Kwa kweli tunawashukuru sana, na sisi tutahakikisha kwamba tunakwenda mbele bega kwa bega kuhakikisha kwamba huduma zetu tunaziboresha kwa nguvu zetu zote na kwa weledi wetu wote, kwamba huduma zitakamilika na kuzidi kuziboresha. Tuna kwa huduma ya upasuaji tulianza na huduma ya upasuaji wa dharura tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2017. Na tulianza moja kwa moja na utoaji wa huduma za upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito pale ambapo wanakuwa wanashindwa kujifungua katika hali ya kawaida, inabidi tupate msaada mwingine wa upasuaji ili aweze kutoka yeye na mtoto wake salama. Kwa hiyo tangu wakati ule wa tarehe 4 mwezi wa 9 mpaka sasa hadi kufikia jana ninavyosema, jana usiku, tumeweza kufanya upasuaji jumla kwa kupasua kina mama 255. Okay? Kwa hiyo mtakuja kuona ukigawa pale labda kwa idadi ya miezi utakuja kuona kama kitu kama miezi mitatu minne, of course ni kitu kama 60 70 hivi kwa mwezi. Hii ni idadi kubwa, lakini kadri muda unavyozidi kuongezeka na huduma inavyozidi kufahamika kwamba sasa tunatoa hii huduma pale, tumekuwa tukiona wagonjwa wanazidi kufanya nini, kuongezeka. Na hii sio kwamba kwa sisi tunaona ni tija kubwa kwa sababu moja tu. Kabla hizo operation hazijaanza au hii huduma haijaanza kutolewa katika hospitali ya mji wa Makambako, kwa kweli wakina mama walikuwa wanapata shida kubwa sana kwa sababu ya kubwa mbili. Ya kwanza, umbali. Kituo ambacho kilikuwa kina uwezo wa kutoa huduma ya upasuaji bila malipo, yani kufuatana na taratibu za serikali, ni kwa hospitali ya Kibena, yani ile hospitali ya mkoa pale. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kina mama pale anapopata sasa, anapofika sasa umri nani muda wa kuja kujifungua, lakini inabidi ahitaji huduma ya upasuaji wa dharura au huduma ya dharura, inampasa kutembea kilomita zote hizo. Kama anatoka hapa mjini, maana kilomita hadi 60 kuja kufika Njombe. Je, wale ambao wanatoka maeneo ambayo yanategemea wanatoka vijijini ndio wafike hapa afu ndio waende Njombe? Kwa hiyo utakuja kuona ilikuwa ni adha kubwa sana. Na uelewe wazi kwamba yani wakina mama wengi hapa ni wa hali ya kawaida. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, tumekuwa tukiona sasa wakina mama wanaacha kwenda Kibena, lakini wanakuja kupata huduma ambayo iko karibu sana hapa. Hii imesaidia vitu vingi sana. Tumeweza kuokoa maisha ya kina mama wengi sana. Hii ikiwa na maana kwamba ukilinganisha na vifo vya kina mama ambavyo vilitokea kwa mwaka 2016, ukilinganisha na vifo vilivyotokea katika mwaka 2017, especially baada ya kuanza operations, utakuja kuona kwamba tulikuwa na kina mama 6 waliokufa mwaka 2016, lakini mwaka jana amefariki akina mama wawili tu. Kwa hiyo tumeweza kujitahidi na kuweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana vifo vya kina mama.